TAKUKURU mkoa wa Arusha imefanikiwa kukwamua miradi ya elimu yenye thamani ya bilioni 3 iliyokuwa imekwama. Na miradi hii imekwamuliwa katika dawati la uzuiaji rushwa kwa kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba 2023. Kama ambavyo nimewaeleza, tuliendelea na jukumu la ufuatiliaji wa fedha za umma zinazotolewa na serikali kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya elimu. Katika ufuatiliaji huu, TAKUKURU ilibaini kwamba kulikuwa na ucheleweshwaji wa miradi mitatu yenye thamani ya jumla ya bilioni 3 milioni 844 280 na elfu 28. Na ucheleweshaji huu ulikuwa ni kinyume na makubaliano ya mikataba. Kama tunavyofahamu, wakati wa utekelezaji wa miradi, kabla mradi kuanza lazima kuwe na taratibu za manunuzi. Akipatikana mkandarasi ambaye atatekeleza mradi husika, kunaingiwa mikataba ya kiutekelezaji ambayo inatakiwa ifuatwe jinsi ambavyo imewekwa na jinsi ambavyo imeainisha. Miradi hiyo ambayo nitahitaji hapa ni ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Sequip katika kata ya Sekei jijini Arusha. Huu mradi huu ulikuwa na thamani ya milioni 584 280 na elfu 28. Mradi huu ulicheleweshwa kukamilika kwa siku 30. Lakini mradi mwingine ni ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Obomba iliyopo wilaya ya Longido. Mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 3. Mradi huu ulichelewa kwa siku 15. Lakini na mradi mwingine wa mwisho ni mradi wa ujenzi wa mabweni mawili katika shule ya sekondari ya Mringa wilaya ya Arumeru, na mradi huu una thamani ya shilingi milioni 260. Mradi huu ulichelewa kukamilika kwa siku 30. Baada ya kubaini mapungufu haya, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Arusha ilifanya mawasiliano na wakurugenzi wa halmashauri hizi tatu, halmashauri ya jiji ya Arusha, Longido pamoja na Meru, na kuwashauri kuimarisha usimamizi wa miradi ili kuharakisha ukamilishwaji wake. Baada ya hatua hiyo, utekelezaji wa miradi hii kwa sasa unaendelea vizuri na tayari ujenzi wa mradi wa shule ya msingi ya Mringa umeshakamilika, huku miradi mingine ikiwa inaendelea na utekelezaji. Lakini pia ofisi itaendelea bado kufuatilia ili kuhakikisha kwamba kile ambacho kimeelekezwa katika mikataba kinatekelezwa. Na ufuatiliaji huu ni wa mashirikiano na hizi taasisi ambazo zimetaja, halmashauri hizi tatu, halmashauri ya jiji la Arusha, halmashauri ya wilaya ya Longido, lakini pia na halmashauri ya wilaya ya Arusha vijijini. Na tumefanya uchambuzi katika mifumo 6, na uchambuzi huu ulibainisha ucheleweshwaji wa utoaji wa hati miliki za ardhi, kwamba tunafahamu kuna muda ambao umewekwa toka mtu ameomba mpaka anakuja kupewa ile hati, na muda huu ni siku 300, yani badala ya siku 14, utaratibu unaelekeza siku 14, lakini katika kufanya uchambuzi ikatambua kwamba kuna baadhi ya hati zilichelewesha hadi kufika siku 390 toka siku ya mtu aliyoomba mpaka anapokuja kupewa. Kwa hii pia ni kinyume na miongozo ambayo imewekwa kwa ajili ya utoaji au usimamizi wa mambo haya ya ardhi. Taasisi inapokea taarifa kutoka kwa wananchi, lakini pia na sisi tuna namna zetu za kutafuta taarifa hizi, namna za kiintelijensia. Sasa kwa kipindi husika tumepokea jumla ya taarifa 89. Tunaweza tukaita taarifa, tunaweza tukaita malalamiko, lakini tumepokea 89. Na katika hayo malalamiko 73 yalihusu rushwa na 16 yalikuwa hayahusiani kabisa na rushwa. Lakini tunavyoyapokea, jambo la kwanza tunapopokea taarifa za aina hii ni kuzifanyia uchambuzi kwamba zipi zinahusu rushwa, tunaendelea nazo na uchunguzi, kufanya uchunguzi wa awali, lakini zile ambazo hazihusu rushwa huwa tunazihamishia kwa taasisi husika na mamlaka mbalimbali ambazo zimeguswa kupitia taarifa hizi. Kwa malalamiko ambayo hayajahusu rushwa, walalamikaji walishauriwa na majalada yalifungwa, lakini pia taasisi husika zilifahamishwa ili ziweze kuchukua hatua stahiki. Na yale yaliyohusu rushwa yapo katika hatua mbalimbali za uchunguzi. Aidha, katika kipindi hiki kesi 12 zinaendelea mahakamani, ambapo kesi 4 ni za rushwa kubwa na kesi 8 ni za rushwa ndogo. Ndugu waandishi wa habari, tunapoenda kipindi hiki cha robo nyingine ya mwaka huu mpya 2024, nikimaanisha kwamba Januari hadi Machi 2024, tunaendelea na tumejipanga kuendelea kuhamasisha programu yetu hii mpendwa ya TAKUKURU Rafiki.
Na lengo kama nilivyoeleza awali ni kushirikiana na wadau ili kupata ufumbuzi wa kero ambazo zipo kwa wananchi, na kero hizi zikiachiwa zinaweza zikazaa mianya ya rushwa. Ndio maana tunafanya jitihada hizi ili kuzipatia ufumbuzi mapema kabla hazijapelekea kufanyika kwa vitendo vya rushwa. Lakini pia tunawezesha kupitia programu hii sasa tunawezesha utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa ufanisi, kwa wakati, lakini pia wananchi waweze kupata huduma za kijamii zenye viwango stahiki, lakini pia kwa wakati.